Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni ku prepare timu ya kwetu. Ni kweli kama wataingia kwenye mechi ya kesho wako confident juu ya matokeo yenye wamepata kwenye hizi mechi za nyuma, lakini naamini kama challenge yenye wamepata kwenye hizo mechi za mbili sio njo yenye watapata kesho. Kesho watapata kubwa zaidi. Na tunaamini kama tumejipanga vizuri na tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri uwanjani juu tutafute hizo pointi tatu. Atakosekana Moloko Jesus ameumia katika mechi imeisha ya Zalan. Hajarudi, hajafanya mazoezi na wachezaji wenzake. Huyo ni mtu wa kwanza mwenyewe tunaamini kama kesho hatashiriki. Khalid Aucho amefanya mazoezi katika siku mbili, leo itakuwa siku ya tatu. Tungali tuna assess progress ya kwake tuone kama kesho atashiriki. Gael ameumia juzi na yeye pia tuta assess leo tuone kama ni mchezaji mwenye atatumika. Na Morrison amefanya mazoezi wiki yote kutoka katika injury na yeye pia yeye anaweza akatumika, lakini ni mtu mwenye hatujaamini kama ameshakuwa kwenye fully fitness, lakini wengine wote wako tayari kutumika ukiacha wachezaji wenye wako kwa majeruhi ya muda mrefu kama Crispin Ngushi na Yakuba mwenye hajaorodheshwa kwenye wachezaji wa kutumika kwenye mpaka kipindi cha mpaka Disemba.
Swali.
Amefanya mazoezi vizuri, mechi za kirafiki zenye tumecheza ametumika vizuri na ni mchezaji mwenye tumeona kama tayari kuwa anafahamu muda mrefu hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama kesho anaweza katusaidia kwenye mechi ya Ruvu Shooting. Cha kuambia ni sisi wote tu pointi tatu za kesho njo zinafanya mtu asogee pale penye anataka, ni kusema kuwania ubingwa. Sasa najua kama kila mtu anawaza mechi ya Jumamosi, lakini tujue umuhimu mkubwa wa mechi ya kesho, tuje tusapoti vijana, tusapoti timu yetu na tutafute hizo pointi tatu kwa nguvu, na hiyo nguvu inapita kwenye mashabiki wa kwetu wenyewe wamekuwa sapoti kubwa sana kwetu kwa kila mechi. Ni tunasisitizia sana, tunajenga kiakili psychologically wachezaji juu ya kufocus sana kwenye mechi ya kesho. Hizi mechi kama ya kesho ni mechi wanaita kwenye Kifaransa naweza sema kama ni mechi ya piège, kwenye Kiswahili naweza sema kama ni mechi ya mtego. Watu unaingia uwanjani unajua kama mimi naenda tu kucheza, lakini mechi kubwa iko Jumamosi, hapo ni mistake kubwa sana. Sasa hiyo tunasisitizia sana wachezaji kila siku mazoezini, ndio maana tunawaonyesha kama umuhimu wenye tunapatia mechi ya kesho ni muhimu mkubwa sana.
Asante sana mwalimu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.